Unaona? So nimeamua kumwachia, wacha mimi nitapaka hapa kwa mtaani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Lakini tulisema yako fahamu Kazungu, yako si expensive.
Ya mzee.
Manake tulisema tutakuwekea stock ya kutosha ya battery, manako yako ni remote peke yake.
Ndio ya remote ya remote peke yake haiwezi nijue.
Bila shaka mpenzi msikilizaji, shukran sana kwa kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 IQRAFM. Habari njema kwenyu kwa wale ambao wawekezaji wanaotafuta misingi ya Kiislamu wakati wanawekeza pesa zao. Msiende mbali, manake Mansa X Sharia Fund iliyotolewa kwa fahari ya SIB Naja, idara ya benki ya uwekezaji ya Kiislamu ya Standard Investment Bank. Bila shaka mpenzi msikilizaji, unajua kila kukicha thamani ya shilingi inazidi
Kudorora.
kudorora. Shukran sana Abubakar. Hivyo basi tumia pesa zako kisawasawa. Mansa X Sharia Bank bila shaka wako compliant na sheria ya Kiislamu. Mansa Sharia Bank inafuata kanuni za Kiislamu ili kuhakikisha uwekezaji wa kifedha wako uko halal kabisa. Wataalamu wetu katika SIB Naja wanachagua nafasi ya kukusanya fedha zinazofuata sheria kwa usahihi. Hivyo basi utakuwa umeepukana na riba, gharar na maisar vile vile. Mpenzi msikilizaji, kwa maelezo zaidi bila shaka wako pale katika mkabala wa msikiti wa Jamia Mosque pale jijini Nairobi. Lakini pia kabla ya kuwatembelea vile vile unaweza kuwapigia simu alafu ujue zaidi ama wataweza kupatia directions vile vile. Nambari zao ni 0779 777 000. Utaweza kupokea maelezo zaidi bila shaka. Kumbuka ni Mansa X Sharia Fund, kuwekeza kwa heshima na nidhamu.
Asante sana. Msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Dau la Iqra. Kama nilivyokueleza kwamba ndio awamu hii ya kwanza kwanza tu ambao tutakuwa tunajaribu kuweza kuangalia mahabari ambazo zimeonekana kwamba zimeweza kutawala sana katika magazeti ya humu nchini na vyombo vya habari tofauti. Msikilizaji, The Standard, Daily Nation na vile vile gazeti la Taifa Leo. Habari mfano kama The Standard Newspaper Kokoro, wanasema kwamba kunani kwamba wale ambao walifikishwa mahakamani kuna Mariam Kioko, kuna David Ongare, Joseph Makau na Derek Kimathi. Ukiwasikia ni wale ambao wako nafasi za chini katika idara tofauti tofauti ambao wanasemekana kwamba hawa ndio waliidhinisha ile kampuni ya gesi kuweza kuanzishwa.
Naam.
Kumbuka kwamba ilikuwa katika maeneo ambapo watu wanaishi, kwa hivyo ilikuwa hatari sana, lakini unajiuliza where the big fish katika swala hili.
Ndio.
Kuna Davis Chirchir ambaye ndo mkuu ama the CS wa Kawi.
Ndio. Ndio.
Kuna Mohamed Liban ambaye ndo Petroleum PS. Kuna Johnson Sakaja, kaunti ya Nairobi ni yeye anaongoza. Kwa hivyo kama kuna kama pengine kampuni inawekwa, kiwanda kinawekwa ambacho si kiwanda kidogo hichi, ni kampuni ya gesi hii, hao lazima wajulishwe.
Hawa lazima wajue. Lazima wajue.
Kwa hivyo ni swala hili la kuweza kuendea the small fish ama namna gani? Sijui unalionaje hili?
Unajua mimi katika nafikiri kama sitakosea, jana kidogo tulifanya kupita na hapo mbio katika topic zetu za asubuhi, tukawa tumefafanua sana kwamba kuna procedure huwa zinapatwa na kila procedure iko na ofisi yake.
Okay. Ehe.
Hapa kwa kina Sakaja jana tena nilisikia akitamka akisema kwamba amefunga vituo vyote vya gesi, unaona, katika maeneo ya watu. Jana alitamka mwenyewe.
Ndio.
Kama yuko na power ya kusema hivyo, ina maana alikuwa na power kusign.
Ehe.
Mnaelewa? Ndio ile kampuni ikatengenezwa pale.
Kweli.
So saizi ilikuwa anastahili pia naye yuko katika mahojiano kupeana taarifa kamili kuhusiana na swala hili. Watu 6 kuaga dunia bro, si mchezo.
Si mchezo.
Unaelewa? Watu kupoteza nyumba zao si mchezo bro. Gharama tupo zinaingia pale. So
Alafu hata jana kinara wa Azimio alikuwa eneo hilo ambapo alisema kwamba serikali inafaa kuchukua majukumu.
ndio.
Watu kama hawa tunajenga affordable housing, wapatiwe kwamba wakuwe the first priority.
Lakini hapo pia
Hamna nyumba jamaa, si nyumba zipo.
politics zimeingia mahali ambapo hapastahili. Jana kinara kwenda pale ODM alisema kwamba kuna zile nyumba za affordable,
Mbona msiwapatie hao jamaa?
na yeye mwenyewe kama kiongozi, unaona, alipaka maandamano akasema pale tuacheni kwanza.
Anapinga.
Unaelewa sasa? Kwa nini sasa inakuwa namna hiyo? Kwa hivyo kusiwe na politics. Twende tu direct kwenye point ya kwamba hawa watu ambao wamechomekewa kwanza wapate usaidizi haraka, pili kuanzia juu wale ma big fish pia washikwe.
Watuelezee kinagaubaga nini mbaya inaendelea, ilikuwaje?
Mhm. Watashikwa na nani? Watashikwa na nani?
Ndugu yangu atashikwa na zako kawaida.
Lazima tukue wa kweli.
Kwanza si sita, kuna yule ambaye ameaga jana usiku. Wameongezeka wakakuwa 7 leo asubuhi.
Kwanza yule ambaye unataka kumshika, naam. Kwanza yule unataka kumshika ni bosi. Bosi, naomba nikushike.
Hapo kwa politics kwanza ndio inaudhi zaidi.
Sasa yeah.
Fahamu Kazungu na Abubakar. Kwa sababu hata jana tulimsikia Sifuna akijipiga kifua akisema kuwa zile pesa ambazo wanataka kutoa, Sakaja amesema sijui 280,000 akuje kwa ofisi yangu pale KICC, mimi nitamtumia via M-Pesa. Unaona?
Nitamrushia kwa simu pia.
So wao kuleta jokes na kuridicule jambo sensitive kama hii pia inaonyesha taswira mbaya sana kama viongozi. Kwa sababu kuna watu ambao wamekufa, kuna watu ambao wamechomekewa, wameathirika vibaya, kwa sababu ni zaidi ya 300 ambao wengi wao wameumia, wako hospitali bado wanauguza majeraha. Sasa nyinyi kukuja kusimama kwenye jukwaa kuanza kuzungumzia masuala kama ya pesa ambapo mna ridicule, na pia kinara wa upinzani Raila Odinga kusema 500,000, that's not a joke.
Ni ngumu, ni ngumu.
Unajua pia wao wana politicize vitu kama hizi because 500,000 tayari tunajua Kenya
Bro, ni ndoto.
Haiwezekani. Lakini pia lakini naam.
Sio kama una habari eh? Sio kama una habari, watu hawajagundua hii story.
Mhm.
Na hii story inaweza kuwa noma zaidi, haswa pale pale Embakasi, kama ukijua, mbali na wale ambao wamechomekewa nyumba, kuna baadhi ya wengine walikuwa ni wajawazito, wamevuta ile hewa ya gas na wako na watoto tumboni.
Mm.
Bro, hiyo inaleta damage kubwa kwa kiumbe kilichoko tumboni.
Naam.
Hiyo ni kitu ieleweke.
Mhm.
Mtoto za kuzaliwa ndivyo sivyo, unaelewa?
Mhm.
Kwa sababu katika process ya kuumbwa tumboni, na alafu katika kimbia kimbia ile moshi ya kuvuta gesi na inadhuru mtoto.
Mhm.
So haya yote pia watu wana consider kwa upande wa kiafya, unaelewa?
Lakini yote tisa, nadhani tujue kwamba wewe uko peke yako. Sawa? Kwamba leo pahali ambapo utaenda kuishi, ukiona kuna hatari, jamaa toka hapo.
Utajuaje ndugu yangu?
Usikae useme
Fahamu Kazungu tulizungumzia jana.
mfano unaona katika pengine unaishi maeneo ambapo unajua hapa kila pale kila wakati kutakuwa na flood.
Ndio.
Sawa? Ama kila wakati unasikia kuna visa pengine dongo linaporomoka na kadhalika, landslides na kadhalika.
Ndio.
Usiishi maeneo hayo kwa sababu ikitokea kutokea utakuwa peke yako.
Haya, mimi nikuulize swali moja rahisi ambayo imetokea kama jana.
Ehe.
Nakupa tu mfano. Sometimes kuna mikasa hutufuata wao katika maeneo yetu. Nafikiri jana uliona kisa cha kwamba kuna mtoto wa skuli aliliwa na fisi.
Mhm.
Umempata?
Mhm.
Kati ya mbuga ya wanyama na shule ni ipi ilipata mwenzake?
Bali na hiyo, I think Abubakar
Wanasema shule ilipata Mungu.
Ushapata? So sometimes mko pale kabla ukasikia kuna kampuni imefunguliwa hapa na nyinyi mna haja na kazi, mfanyaje bro? Unaelewa? So shida zetu pia zinatukaribisha kuleta mambo kama haya.
Yani tunasema tu sasa imefika wakati ambapo ujue kwamba serikali haitakuwa na wewe. Sawa? Kikubwa ambacho wanaweza kufanya ni kuambia pole. Lakini ukikaa maeneo ambayo unajua kwamba hapa kuna kiwanda cha gesi ambacho kiko nyuma yangu, wakati wote inaweza kulipuka. Hata kama unalipa, ishi mbali.
Inalipuka bali Bali na hiyo Abubakar, si Fahamu Kazungu tulikuwa tunazungumza jana na tukasema wao wenyewe walihisi harufu throughout the day na ilikuwa ina accelerate, inazidi inazidi. Kwa nini walikuwa nakaa pale?
Kuna changamoto.
Yani Ramla, sitaki kuiweka kwamba tunawalaumu, lakini nataka kusema tukuwe na tahadhari kwamba tujue kwamba hakuna mtu ambaye atakushika mkono.
Tahadhari in future.
Ikishatokea kisa kama hichi uko peke yako. Mfano umechomekewa nyumba, kuna wengine labda pengine sasa hivi familia labda mko mahospitali kule, na ndio hii NHIF imeshageuka ishakuwa SHIF, na ilivyo hivyo sasa inamaanisha kwamba hakuna bima ambayo itakusaidia, inamaanisha utapambana peke yako.
SHIF.
Kwa hivyo ukiona hatari yoyote, wewe toka tu polepole. Msikilizaji, ndio mojawapo ya habari ambayo tumeweza kuiangazia hapa, na pia kuna habari nyingine ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti la The Daily Nation kwamba Taifa Leo samahani, wakisema kwamba wanaume pia nao walituma maombi kule kazi, kwenye nafasi za kazi Uarabuni, kwamba kulikuwepo na nafasi 2,000 ambazo zilikuwa zimetolewa, lakini nafasi hizi zilikuwa za wanawake peke yake. Kumbuka rais wetu alikuwa amezunguka katika nchi fulani fulani hivi, lakini mojawapo ilikuwa nchi za Kiarabu ambapo waliweza kuomba kazi na kazi zimepatikana, lakini kazi zikikuja zinakuja na masharti. Hii ni wanawake peke yake, lakini wanaume 500 wakaweza kuapply pale.
Na yake peke yake.
Kazi yenyewe inalipa vizuri kwa sababu ni kazi ya uuguzi, shilingi 150,000 kila mwezi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba labda pengine ndio tunaanza kuona maua maua ya kazi ya rais ama namna gani?
Na ziara zake
Hiyo kazi ya 100,000 unasema 100,000 na ngapi?
Safari iendelee, ziara iendelee.
100,000 na
150,000, samahani, 150,000 not 100.
150,000
hii si ile kazi ya kwenda kuokota mayai ya mbuni bro.
Kazi ya uuguzi.
ya uguzi
Ya uguzi. Oh, okay.
Kazi ya kuokota mayai utalipwa 100.
Kuna demo alikwenda ka apply hii akaja katubula tubula kichwa na mbuni akija kichwa kwa hivi.
Jamani.
Unaona tatizo ndio hilo. Sasa ikiwa wanaume 500 wametuma, ushaelewa?
Ndio.
Ni wauguzi hao waliosoma, wanaelewa maana male na female.
application.
Umenigeta? Lakini hawa wasomi waka-apply kazi ya female. Umenigeta bro? Jua kuna shida mahali. Jua kuna shida mahali.
Mahali.
Watu wako na shida na kazi bro. Unaelewa? Wauguzi 500 Kenya kuwapata ni 2000 ni ngumu. Ushaelewa? Ndio maana wakaingia hao 500. Kwa hivyo ningeomba tu mimi wajaribu consider. Waseme katika wale wauguzi wetu ambao wali apply tulikosa wale wanawake 2000 na tukachanganya na hawa wawatetee tu kwa roho safi.
Wapatie nafasi.
Tukaamua tulete na hawa. Kama atakwenda Katatu vilini huko.
Bora wamefuzu wapewe nafasi. Kwa sababu uuguzi si kila mtu amesomea uuguzi tu, kwani kuna tofauti.
Kama atakwenda Katatu vilini huko, watakwenda tengeneza figo huko, haya basi bora tu wapate kazi.
Wapate kazi.
Ala utajua kweli rais ameconsider baadhi hapo.
Lakini inaonyesha kwamba kazi hazipo. Although katika sijui hata tulipokuwa tunamaliza shule ulikuwa unaambiwa ukiwa na nafasi wewe apply tu. Hata kama unajua hauna zile vyeti vya kutosha, tuma tu. Inaweza rudi. Wanaweza ona kwamba wewe ulikuwa na haja ya hiyo kazi. Sasa sijui labda ndo waliweza kutumia nafasi hiyo kuweza kuapply ama namna gani. Siasa pia zinaonekana kuweza kutawala katika magazeti ya humu nchini, msikilizaji, kama nilivyokueleza pale awali kwamba jana kulikuwepo na shughuli za uzinduzi wa kuweza kufungua ofisi ya Wiper, na alivyoonekana kinara Kalonzo Musyoka wa Wiper na vile vile kinara wa DAP Bwana Wamalwa walikuwa pamoja sana, na Raila Odinga hakuonekana katika shughuli hii. Inaonekana kwamba kuna kamgawanyiko ambacho
Hapana, ieleweke vizuri.
ndio
Siasa bro ni kama vile wana wachezaji mpira, unaona, wana train pamoja, train pamoja, lakini kila mmoja ndio kwa timu yake.
unaweza kuhama anytime ama
Sasa Raila Odinga kwa ofisi ya Wiper aenda fanya nini?
Na DAP kwa ofisi ya Wiper walienda fanya nini?
Tunakupa mfano huo, shelewa. So huyu Wamalwa kwenda pale ni kwenda kumback up best yake, ushaelewa? Nafikiri kuna siku ODM walifungua ofisi sehemu fulani, Kalonzo hakuwa, unaona, lakini wako pamoja, Martha Karua hakuwa, unaelewa? So hii ni Wiper issue, haihusiani kabisa na mambo ya ODM. Lakini katika kinyang'anyiro cha kusema oe tushike mkondo huu, watakuja kina Martha Karua, watakuja kina Wamalwa, watakuja kina nani. Kwa hivyo katika uzinduzi wa chama hata kafungwa vyama 70 bila kumuita baba, mambo yatakuwa tu sawa.
Anaweza kuwa alimuita labda hakuja.
Mara ngapi ashamkwepa huyu pia naye wewe?
Lakini kunaweza kuwa na mgawanyiko, fahamu Kazungu, kwa sababu ulimsikia the other day nani anaitwa nani, Kalonzo Musyoka akizungumza kabisa kabisa akisema nikichaguliwa kuwa rais mwaka 2027 hii kutozwa ushuru ya nyumba haitakuwepo. Unaona? So yeye tayari
Ana msimamo fulani.
ako na msimamo fulani, anajua kuwa pia yeye anataka kuwania hiyo kiti come 2027.
Na nafikiri pia baba ni kama hajakuwa na morali, japo kuna msukumo wa kusimamia hiyo kiti, unaelewa? Sasa Kalonzo ana haki kwa sababu hata yeye pia naye anaomba kuungwa mkono.
Amekuwa na subra sana.
Amemshikilia baba mkono kabisa hivi mzee, yule mzee amemshikilia hivi, kusema la kweli kabisa, mgala mueni haki yake mpeni. Yule Kalonzo mzee ana haki,
Amemuinua. Yaani kila wakati anaenda chini.
apewe chance.
Ananyenyekea.
Lakini sio ati ni lazima kuwe na ati atakapokwenda basi baba awe nyuma yake. Unaona? Baba ataonekana anapenda upande moja. Ataonekana mbona mzee anapenda Kalonzo huyo ashaka msimamo nini? Unajua kuna hiyo pesa sometimes eh? So lakini wenyewe wanajua ni kata gani anacheza.
Kwa hivyo 2027 tunaweza expect kwamba baba anaweza sema nimemchagua huyu. Inawezekana.
Ako na uwepesi.
Baba unajua baba anapolala sipo anapotandika. Atandikapo sipo alalapo.
Alalapo.
Ushaelewa? Baba huyu. Aza kwenda sasa nini Kalonzo tamuunga mkono? Kalonzo ikifika wiki mbili kabla kura tu. Sifuna Ndio namsimama kwa Sifuna atasimama huyu mzee. Unaelewa? Anaweza akachange ghafla akasema Sifuna.
Mm.
Ah, utaambia nini bro? Huwezi mwambia kitu.
Kwa sababu Sifuna wako naye ndio right hand man.
Anajua yule Sifuna akiingia mahali ashaingia na hivyo ndio ishaenda. Sasa yule mzee anaenda na wimbi la mawimbi ya bahari anapokwenda.
Mm. Mm.
Meli zikiwa nyingi, mawimbi yanakuwa mengi.
Ngoja ngoja.
Kidogo samaki wanakuwa wengi.
Na msikilizaji, na ni vizuri tumezungumzia siasa kwa sababu katika tahariri wanasema kampeni hizi za mapema ni adui wa maendeleo.
Asante.
Kwamba ndio unadhani tumeanza kampeni mapema kwamba hey, unajua ilikuwa tu ni last year ambapo no, last year mimi nakimbia kichwa mimi.
Wacha nikwambie. Mimi hata na blame kuna
Uchaguzi umefanyika lini?
uchaguzi. Si ni juzi juzi 2022.
2022.
No, last year but one.
Eh.
2022 ambao uchaguzi umefanyika.
Mm. Mm.
Lakini hivi sasa tuko katika campaign mode.
Mm.
Sana tena.
Wanasema kwamba inashangaza kwamba rais hivi sasa utamsikia sijui ako katika eneo gani, jamaa anawafanyia hili na hili na hili. Katika kaunti fulani jamaa anawafanyia hili na hili na hili. Ameenda wapi kuweza kuwashukuru watu ambao walimpigia kura? Mwaka mmoja baadaye jamaa unawashukuru watu waliokupigia kura.
Kitu
Kampeni hizi za mapema wanasema ni nzuri.
Lakini itakuwa surprise kwa nini kwako Abubakar? Kama tunajua awamu ya pili ya Uhuru Kenyatta wakati yeye alikuwa naibu, si bado alianza kampeni yake mapema mapema?
Lakini zinaathiri maendeleo kwa sababu ukiangalia katika nchi ambazo zimeendelea, ambazo kila wakati tunaangalia kuweza kujipima nao, utapata kampeni ikiisha imeisha, hata wakati mwingine hujui uchaguzi itakuwa lini.
Mm. Mm.
Mimi na blame sana. Mniruhusu kusema hivyo maana yake hata mimi niko part ya hiyo shughuli, mtakubaliana na mimi.
Shughuli ya nini? Kampeni.
Shughuli ya nini?
Hapana. Mimi nalaumu sana vyombo vya habari.
Mm.
Tena sana.
Mm.
Nalaumu vyombo vya habari kwa sababu ukiangalia TV kila siku wanakwenda wanamwangalia Nyoro anazungumza nini, wanaangalia sijui Mkatara anaongea nini, wanaongea hivi.
Kampeni.
Hakuna siku wana media watakaa chini waseme wacha twende Likoni tuangalie miradi ya maendeleo ambayo inakuza watu wa Likoni.
Kweli.
Wacha twende Kakamega tuangalie ni mbinu gani za ukulima wanatumia. Hebu twende Kisumu tuangalie, je, wavuvi mwaka huu walipata nini? Unaelewa? Yaani wa ignore kabisa wanasiasa, wa ignore kabisa. Hata wakasikia sijui nani anakuja zungumza, anakuja fungua sijui mfereji, wasiende. Tutoke katika hizi topic za siasa kuanzia magazetini na runinga. Tusiwape chance ya watu. Wallahi sikudanganyi, tutasonga mbele.
Lakini wanasema Wakenya ndio wanapenda siasa.
Si no, tunaumia kwa sababu gani?
Unajua kuna kikao kinajulikana kama Bunge la Mwananchi.
Hebu nikuulize swali moja.
Haifanyiki mbali, hata hapa Jeevanjee.
Bunge la
Kuna watu ambao wanaamka asubuhi kwenda kupiga siasa kutoka asubuhi mpaka jioni.
wananchi lilikuwa maarufu na wanamedia. Usingemjua kina Kimbikimbi, kina nyinyi usingewajua kama sivyo runinga kwenda kuangazia kule. Hebu ifungwe kidogo. Ifungwe tu. Hakuna mtu wa media kwenda huko. Hata ukasikia sijui ni kuna mkutano gani unafanyika kisiasa, wasiende. Wala wasiandike chochote kuhusu siasa.
Ah.
Tudili mambo ya maendeleo. Halafu hebu angalia mfano Rais Magufuli. Magufuli alipoingia tu akasema mimi kama rais wa Jamhuri ya Tanzania naomba runinga zote zifocus na ile kazi nafanya.
Nafanya.
Wacha wananchi wanikosoe. Na nimepiga marufuku mikutano yote ya kisiasa. Nimepiga marufuku mimi kama rais. Aliongea hayo. Ushaelewa? Bro, Tanzania hakuwa na mkutano, hakuwa na nini. Na akasisitiza na kusema safari zote za waheshimiwa za kwenda nje nimekata. Ukienda mbali nina manga. Ushaelewa?
Lakini
Hiyo tunakwambia kweli bro. Tanzania iliendelea kuendelea. Mama Samia akaingia. The same same. Akasema nini? Hii ni kazi, hapa ni kazi tu.
Lakini unajua pia wanahabari wanachukua kauli yako.
Yeah.
Hakuna ati ameenda akachukua kauli ya mtu mwingine, ni yako.
Za uchochezi nyingi.
Wakati no, unajua katika mkutano ukazungumza.
Yeah. Naam.
Sawa? Haukuzungumza maendeleo. Wewe ulisimama ukamwingilia mwenzako.
Naam.
Aliyonukuu alinukuu ni kile ambacho ulikisema pale. Kwa hivyo tuseme kwamba wale viongozi ni kauli yao ndio inawafunga kwamba yeye ako katika kampeni kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ni haki ya Mkenya, fahamu Kazungu. Mm. Mm. Ni haki ya Mkenya, fahamu Kazungu, kujua haya yote, kwa sababu at the end of the day, come 5 years bado sisi kama Wakenya tutataka kupiga kura tena.
Very good.
Tusipojua ubaya hao watu, kama saa hizi tunajua kazi yao ni ku politics, politics, politics without development. Come 5 years wakisimama pale tena watuambie tuwapatie kura, tutawapatia kwa ile msingi ya tunaona bado ni wazuri. Umeelewa?
Hebu nakukumbusha mahali.
Mhm.
Ni juzi tu hapa Mlisikia kuna mmoja akamwambia rais, wewe sikiza, usiwasikize watu, usikize mahakama. Unajua ni Wakenya wangapi walisikia uchungu? Mbona mtu hati na hiyo kitu? Instead ya kumpatia nafasi huyu mtu aongee hivyo, msinipe nikaongea, nitafutieni kina mama Makueni wakiuza kuku, ndio mimi nijue nitafuga kuku, nitaenda Makueni, mimi itanisaidia kuliko nisikize mtu ambaye analetea uchochezi bro.
Lakini sasa nani atasoma gazeti?
Nani? Magazeti yako.
Wakenya wasomi, Wakenya wanaangalia siasa.
Hebu angalia Amerika. Nakupa mfano Amerika.
Ehe.
Hebu angalia Joe Biden na Trump.
Ehe.
Huwa kesi zao ni kotini bro.
Mm.
Trump amekamatwa kwa kesi hii na hii na hii.
Mm.
Hautasikia kampeni.
Mhm.
Angalia Biden anazungumzia masuala fulani ya nchi kadhaa huko mbele mbele, sijui kuna nini, haongelei kuhusu mambo ya 2024 haongelei bro.
Mm. Mm. Eh.
President mzima haongei mambo hayo. Sisi tumerubana nani huku? Huyo mchawi ni upi? Mbona tumjui? Saa nyingine mambo, yaani saa nyingine hii Kenya hii haki ya Mungu bro.
Hatujarogwa. Ni hali ya hatari ambayo imeonekana mahali.
Eh?
Mfano kama juzi ulimuona kinara wa Azimio akisema kwamba kuna njama ya kumweza kumweka mtu fulani akaweza kuwa ndo jaji mkuu. Unaona? Kwa hivyo yeye ameona kwamba kuna shida mahali, mbona asiambie wanahabari?
Akitupa hayo sasa sisi ndio hivi kutuita kiwewe zaidi.
Eh. Aha.
Wacha nikuregeshe mahali fulani katika bracket ambayo nataka upige mahesabu ndio uone vile ambayo tunaafektika sana.
Mm. Mm.
Chunguza wanasiasa wengi wamekimbilia makanisani. Uongo kweli bro?
Kweli?
Wanaingia makanisani, wanazungumza siasa zao kanisani.
Mm. Basi.
Aranyi mabishop, niambia vile, aranyi mabishop, niambia hivi na ndio.
Mm.
Ushaona wakija misikitini?
Mm.
Ushakuona? Kwa sababu misikitini hawataki kusikia upuzi, hawana haja.
Atazungumza saa ngapi? Kwanza hakuna nafasi ya kuzungumza.
Na hapo ndio utakuta watu wa media hawaendi hapo.
Ehe.
Kwa sababu gani bro? Pale ni ibada kwenda mbele.
Mm.
Wataka njoo Ijumaa tuswali twende zetu, tutaki nyumbani.
Mm. Mm.
Unaona? Hivyo ndio tunastahili tuwe hivyo kama nchi. Tuweni watu ambao tuko na focus. Mazee, hii siasa bro inaturegesha nyuma ndugu yangu, afu inatuudhi.
Unajua mimi watu ambao huwa wanajiuliza maswali huwaga wamekaa katika ile kikao, kiongozi akizungumza makofi. Wale watu mbona wasiulize swali?
Hey, hapo sasa.
Kwa sababu inafaa ianzie hapo. Wewe jamaa, si utuambie maendeleo yako ni gani?
Wewe ukiuliza
Nafahamu Kazungu.
Lakini wale akizungumza ampigi ule ndio makofi inapigwa pale.
swali na watu wanapewa supu na viazi na mchele.
Ehe, ehe,
Unaona? Wanashinda mchana mzima pale.
ehe, ehe.
Ushapatia mchele ndugu yangu. Kesho ukienda mkutano mwingine atakosa kuja.
Lazima waje.
Watakuja.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kuna mahali nimeona hata katika runinga kuna mahali watu wanajaribu kukosa heshima katika mkutano wa rais. Ushawahi kuona hiyo? Unaona? Sehemu fulani huko.
Mm.
Na ni mkutano wa rais.
Mm.
Kuna mahali wa Kenya siasa pesa zimewachokesha, lakini kusema hawataki. Kwa hivyo mimi niwasemaje? Sisi kama watu wa media, ningependa kuongea na Media Council waweze kuchange tactic.
Si media council hai control.
Fahamu Kazungu, itakuwa ngumu sana kwanza, kwa sababu sisi kama Wakenya pia tunataka transparency, tunataka kujua ni nini inaendelea.
Wazi.
Sisi kama wanahabari tusipowaelezea watu, kwa mfano kama ile siku rais akasema hii barabara ndio tunakatazwa na mahakama. Bwana PS, chukua pesa weka pale. Sisi kama Wakenya tungejua, kama hangenukuliwa hapo peke yake, tungejua kuwa kuna kukiuka yale nani ya mahakama, sharti ya mahakama, hatungejua.
Mm.
So sisi kama wanahabari lazima tufuatilie maendeleo, but at the same time lazima Wakenya wajue, kwa sababu Wakenya wanatutegemea sisi kujua yale ambayo yanaendelea pale juu.
Ndio.
Bila sisi hawatajua.
Lakini tunawapatia airtime nyingi sana. Tunawapatia airtime nyingi. Hata ukiangalia kwa makini, mimi nasema hivyo kama
Unajua mfano, naogopa sana kukata kauli, lakini mfano ukiangalia rais anapovunja sheria imewekwa. Unajua wakati ambapo wanasimama pale kuapishwa kwamba yeye ndo rais, ameinua nini juu? Biblia kwanza, ama ameinua ile katiba kwamba mimi nitafuata vile katiba ilivyo.
Katiba.
Ushaona? Kwa hivyo akienda kando na hiyo katiba inamaanisha kwamba kuna hali ya hatari. Ndio maana mimi nadhani kwamba inafaa kuwa kwamba wanahabari wakiwa na huyu rais anaenda kinyume na katiba, lazima swala hili likaweza kupatiwa kipaumbele.
Kabisa.
Iwe ni siasa hatujui, lakini inavyogeuza ikawa siasa, ndio hapo ambapo tunafaa kuanza kujikuna kichwa, kwa sababu mimi nadhania kwamba wanahabari wanaripoti kile ambacho kimetokea, na utapata mara nyingi kwamba watu wengi ama viongozi hao wanataka ku water down whatever they are doing, wanai water down, wanaifanya kama siasa.
Ndio haki ya Wakenya. Kabisa.
Unajua siasa inaonekana kama mchezo, labda pengine ndio rais alisema, lakini inavyochukuliwa na upinzani, hili ni swala la siasa. Ushaona? Ama mfano tulivyosikia kwamba rais anasema kwamba mahakama imesema hivi, mimi nitafanya hivi, lakini Akaweka siasa ndani, akasema na hapa katika mahakama, mahakama iaminiki, kuna vile inatumika kisiasa.
Na kumbukumbu kama hizi ndio zitatumika katika siku za huko mbele. Akinukuliwa vizuri, si mwanahabari amesema, sisi tumechukua as he said na tukaiweka kwa kumbukumbu. Kesho ukijaribu kuipinga tutasema ulisema hivi.
Lakini yote tisa wanasema kwamba siasa za sasa zinaonekana kwamba tunaanza kupiga siasa za mwaka wa 2027, tuko 2024.
Sasa hivi tumefocus huko. Sasa hivi watu wanafocus huko. Sasa hizi hata vinyanya vya siasa. Bado siasa kila mahali bro.
Na bado.
Ngumu bro. Ai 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 ai.
Kwa hivyo na miaka mitatu bado lakini tunakumbuka hata wakati wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisema siasa ilianza mapema pia. Alisema mnafanya nisifanye maendeleo, mmeanza siasa mapema. Lakini ndio inaitwa kutandika carpet. Lazima ujipange.
Hata Rigathi Gachagua juzi amesema watu waache siasa za mapema kwa sababu aliwaambia 2027 kama si Ndindi Nyoro basi rais karada, sisi hatukupigii kura.
Alafu weekend ndio inatumika kama siku za siasa. Kwamba ndio utapata mtu anarudi kwao, akisharudi kwao anaanza kuvuta upande wake.
Na kabla tutoke katika topic hii, hapa Kenya kuna idara ambayo inasimamia masuala ya kuhusu mambo ya kampeni, ambao wanakwambia kampeni siku ya kuanza na siku ya kuisha. Sio bodi iko
IEBC ama gani?
IEBC, si ndio?
IEBC
Ambayo ndio inakwambia sasa kampeni imekwisha. Unaelewa?
Ukifanya kampeni kupitia hapa
Hiyo ni hatia.
Hatia iko.
Si wamekufa sasa hawako wenyewe. Unaelewa? Sasa tunaenda kama kondakta ambao hana gari.
IEBC hawana pesa.
Ushaelewa? Ushapata. Watu tunatembea kama kondakta hapa tuna magari bro.
Watapeleka pesa pesa itatolewa 2027.
Mungu atunusuru kwa dhiki na balaa tunazozipitia kama
Msikilizaji, wadhania nani wa kulaumiwa? Je, ni Wakenya wanafanya siasa ama ni viongozi ndio walaumiwa kufanya siasa? Na hizi siasa wadhania kwamba zinatujenga ama zinaathiri maendeleo hasa, kwa sababu hivi sasa tunaangalia maendeleo, lakini kila wakati tunapata maendeleo inageuzwa inakuwa siasa, hatujui ni vipi.
maendeleo siku zote yanakuja na maandamano. Ushagundua? Maendeleo yanakuja na maandamano.
Maandamano basi.
Sasa hapo ndo kuna shida. Tunaenda mbele tukirejea nyuma, mbele tukirejea nyuma. Tutasubiri sana.
Dakika nadhani 5 zimesalia, lakini mwisho kabisa unajua EACC wamesema mkitupatia 740 million tu, hii mambo ya kumaliza ufisadi tunamaliza yote na tunang'ata, tutakuwa tunang'ata kweli kweli. Wewe unakubali ama unakataa?
Kwa hivyo nataka pesa ngapi? Ngoja, nataka pesa ngapi?
740 million waongezewe,
Oh. Milioni 7 nukta kadhaa, ni 700 milioni eh?
kazi ifanyike. 700 million, 740 million.
Okay. Milioni 700 za kushika waizi.
Za kuhakikisha, unajua hawana nguvu wale.
Milioni 700 mkishapewa ndio mtakwenda kamata waizi.
Nasema tuna meno lakini hatung'ati.
Haitawasaidia, si ndio, kuhakikisha kuwa
Kivipi?
yani
Hata kama gari yangu ina charge.
mambo
Ramla, EACC ikakujua wewe ni fisadi.
kuwezesha fahamu kazungu.
Na ishajua wewe ni fisadi, huwa wanakuja hapa.
Naam.
Hiyo gari mafuta ya kutumia hapo
Investigations. Pesa baba.
wekea hata nusu milioni. Sema nusu milioni, weka mafuta kwa mwezi mmoja tu. Wewe utapata siku ngapi itakupa? Saizi ile siku tafute. Itachukua muda gani kukupata?
Haitachukua long, lakini kwa kupeleka kwa mahakama wanahitaji evidence. Evidence kuipata lazima watatafuta watu wa pelelezi, watafute evidence, walete makaratasi hayo yote wa present kwa mahakama. Wakisha present ndio huyu mtu anachukuliwa hatia.
Hiyo kesi yako upe kotini.
And 700 million kwa mtu ambaye atakuja kuleta mtu ambaye amevuja pesa zaidi ya mabilioni, I think it's okay.
Haya, tuje hapo hapo. Sasa kesi yako Ramla, umepatikana na kesi ya kufuja shilingi milioni 50, si ndio?
Si 50, tuongee.
Okay. Bilioni 5. Sasa 5 billion Ramla uko nazo.
Tafuta bilioni kweli ambapo tunaona traffic officers ndio na
Na kwa mfano rahisi, ndio pale mahali pale mahali pesa inapotea. Wewe una 5 billion unashtakiwa na, si ndio? Yes, sio wamekushika. Wamekupeleka kotini. Umewapatia 740 million za kutafuta wewe mfisadi. Sawa sawa? Kwenda kotini, kesi yako haina ushahidi. Utoke na 700 million zimeisha kwa kutafuta wewe.
Sisi vile kwa
Sisi tunaona hivyo hapa ni kweli. Wangapi wamepelekwa Kotini na mpaka dakika hii hawajashikwa.
Sisi kila siku naamka tu, sisi kila siku kama Wakenya tunapoteza pesa nyingi sana. Ndio maana 700 million Nimekuuliza siku ile ingine tangu tuanze mwaka uliopita hadi saa hizi, hata mimi hatusikiangi.
Nini?
Kila siku tunasikianga billion, trillion, billion, trillion.
Na je, Nikitoa 700, mimi kama rais kwa mfano niseme natoa 740 million. Hii pesa 740 million mkushika hawa waizi. Je, tutakuwa tumecover pesa ngapi?
Basi mada inaendelea msikilizaji, lakini muda ushakatika.
Napoteza pesa kutafuta pesa.
Tumia ndio mtengeze pesa.
58 baada ya saa 2, msikilizaji, asante sana kwa kuzidi kuendelea kuwa nasi. Awamu ya tatu na ya mwisho itakuwa ni kipindi cha Ukumbi wa Haki leo hii tukijadili kuhusiana na Maisha Namba, msikilizaji, ambao tunaambiwa kwamba ndio hiyo ishaanza kuwa rolled out. Je, ni sahihi ama vipi? Pia kuna uchache wa kuweza kupokea vitambulisho, anasema kwamba printing machines kuna shida na kadhalika. Haya yote tutakuwa tunaweza kuiangazia katika kipindi cha mwisho, kipindi cha Ukumbi wa Haki. Asante sana kwa kuzidi kuwa nasi. Tutakuwa tunapokea muktasari wa habari baada ya muda si mrefu, usiondoke.
وبكل كلمة